Naam, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet hapa Azam TV, na yako mambo kadha wa kadha ambayo ni muhimu sana kwako mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Na nilikwambia mapema kwamba mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ni moja kati ya mambo muhimu sana ambayo mwajiri na mwajiriwa wote wanapaswa kuyafahamu, kwa sababu mwajiri anawajibika kuhakikisha kwamba amejiunga na mfuko huu. Lakini taratibu gani tutazipata hapa hivi punde. Lakini pia mwajiriwa anapaswa kujua kwamba anafanya kazi kwa mwajiri ambaye ameshajiunga na mfuko huo, ili panapotokea la kutokea aweze kupata fidia ambayo tayari ipo kisheria. Sasa namna gani WCF, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, unavyofanya kazi na vigezo na masharti yake, hapa studio tunaye Bwana James Tenga. Karibu sana James Tenga, wewe ni mtaalamu wa masuala ya takwimu kutoka WCF.
Naam. Asante sana. Ndio, ndio.
Hebu tueleze kidogo kwanza WCF, umri wake si mkubwa sana, tangu mwaka 2015 ndipo mfuko huu umeanza rasmi.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo si muda mrefu sana, lakini kutokana na umuhimu wake naambiwa hapa kuna taarifa ambayo tulipata kuirusha hivi karibuni kwamba zaidi ya waajiri 6,000 huenda wakafikishwa mahakamani na serikali kutokana na kukaidi kujiunga katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Ni jambo kidogo linashtua watu waajiri 6,000 si wachache.
Ni kweli.
Tueleze kidogo.
Kama 900 hivi. Ni kweli kama ulivyosema, mfuko wetu sisi ni mchanga. Labda niseme WCF ni nini? WCF ni mfuko wa hifadhi ya jamii, lakini ambao umeanza kazi rasmi hiyo Julai 2015 na umeanzishwa kwa kifungu cha 5 cha sheria ya fidia kwa wafanyakazi, sura namba 263 ambayo ilifanywa marejeo mwaka wa 2015. Na dhumuni la kuanzishwa kwa mfuko wetu ni kwa ajili ya kulipa fidia kwa wale wafanyakazi au niseme watumishi ambao wanapata ajali, kuugua ama kufariki wakati wanatekeleza majukumu yao yale ya kazi
Ajali, kuugua ama kufariki.
ama kufariki. Yeah.
Muhimu sana kujua haya.
Yeah.
Ajali, kuugua ama kufariki.
Yes, wakati wanatekeleza majukumu yao yale ya kazi. Kwa maana yake hata iko hiyo ajali au hiyo ugonjwa lazima umetokana na ile kazi ambayo anaitekeleza pale. Kwa lengo lake ni hilo basi, kwa kwamba mtu apata matatizo hayo basi mfuko umekuja kwa ajili ya kusaidia katika hayo maeneo. Na hiyo ndo lengo lake la msingi ambalo limeanzishwa kwa mfuko wa fidia.
Mfuko wa hifadhi ya jamii unatofautiana vipi na lakini maelezo yako yanatosha kuonesha tofauti na mifuko mingine ya hifadhi ya jamii tuliyozoea, lakini si vibaya ukaeleza kidogo.
Ni mfuko wa hifadhi ya jamii. Ni kweli. Na kama ukiangalia ni kweli watu wengi wanafananisha sana, wanaona kama mwingine ya pensheni ile. Wanaona mifuko inaongezeka tunakuwa kama mwingine na nini. Lakini kuna tofauti kidogo katika huu mfuko huu na ile mingine. Hasa kija hii kama ulivyoelezea hiyo nani hapo kwamba lazima mtu analipwa kama anapata ajali, ugonjwa au kifo ambacho kinatokana na kazi. Nikimaanisha kwamba utaona kwamba hili jukumu moja kwa moja ni la mwajiri. Maana kwamba kwa sababu mwajiri ndo ana jukumu la kuhakikisha yale mazingira ya kazi ambayo mtumishi anafanya kazi yapo salama. Kwa ndio maana hata kwenye kunapokuja katika mfuko wetu sisi uchangiaji anachangia mwajiri peke yake. Wafanyakazi, watumishi hawataki kuchangia katika mfuko. Ile zamana lile jukumu lile la kulipa fidia ni la mwajiri. Kwa hiyo ukiona tayari kuna tofauti kubwa hapo na mfuko mwingine ile ya hifadhi ya jamii. Sababu mwingine ya hifadhi ya jamii kama mfuko wa pensheni ndio nazungumzia ni kwamba sisi wenyewe watumishi kwamba tuna sasa hivi tunaanza kujiwekea kabisa akiba yetu au mazingira yetu ya pale mbeleni huko ambapo tunaposhindwa kutengeneza kile kipato. Kwa ndio maana utaona kwamba katika mifuko yetu ya pensheni mimi kama mfanyakazi nachangia, lakini pamoja na mwajiri wangu pia anakuwa anasaidia katika kuongezea ili kuweza kujikinga wote kwenda kwa pamoja. Lakini katika huu mfuko wa fidia jukumu lile la mwajiri peke yake, kwa sababu ile jukumu la kulipa fidia bado ni la lipo kwa mwajiri. Kwa hiyo ni tofauti kubwa ambayo unaiona moja kwa moja. Lakini nyingine ya tofauti kubwa ya kimsingi ni kwamba kama nilivyoelezea, yale mengine yanalipa mafao ya mwishoni. Yaani mara nyingi mtu anapata mafao yale ya kwenye mfuko kule ya hifadhi ya jamii, kama mtu anakuwa hawezi tena kuendelea kufanya kazi. Na labda kwa amestaafu, kwa anakuwa analipa ile pension yake ya kustaafu, au labda anakuwa anapata mafao yale labda anashindwa kuendelea kazi kabisa moja kwa moja kutokana na ugonjwa fulani, maana au kifariki kabisa moja kwa moja ambao sio kutokana na kazi, na anakuwa anapata ile nani yake. Lakini si kwetu hapa mtumishi analipwa wakati bado anaendelea kufanya kazi.
Unaona? Kwa maana kwa sababu unapata ugonjwa bado upo kazini, sio? Kwa utapata huduma za matibabu, utaendelea kufanya kazi zako, unaanza kulipa kama unapata ulemavu, utaanza kulipa mafao yako ya ulemavu huku unaendelea kufanya kazi yako. Kwa hiyo yenyewe ina utofauti wake.
Sasa kitu kimoja ambacho nakiona kina mfanano ambacho tutahitaji ufafanuzi kidogo, mifuko yote ya hifadhi ya jamii, katika baadhi ya maelezo yao ukisikiliza zile benefits, mafao, ni pamoja na mafao ya kuugua, mafao ya ajali, mtu akipata ile wanasema permanent disability, ulemavu wa kudumu, si ndio?
Yeah.
Ziko hizo zote ambazo pia zinatolewa kwa maelezo yako na mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi.
Yeah, kufanya kazi.
Kuna kitu ambacho kimefutwa huku sasa kimehamia huku.
Yeah, ni kweli. Hiyo ni eneo lingine ambalo changamoto tunakutana nayo. Kwa mfuko tukiwa tumeanza, watu wengi wanaona kuna kama kuna muingiliano wa mafao bila kuelewa tofauti yake zinakuwa katika maeneo gani. Unaona eh? Watu wengi wanasema mbona hii kama tayari inafanana na ambayo ipo kule katika mfuko mwingine, mbona kama bado hii ipo huku na huku. Ni kweli ukiangalia inawezekana kama kuna mwingiliano, lakini hakuna mwingiliano wa moja kwa moja kisawa sawa. Kama nilivyoelezea, kwa mfano kama sisi tunaposema unapotoa huduma ya matibabu, sawa, hii kwetu sisi ni kwa yule mfanyakazi pekee ambaye atakuwa amepata hilo tatizo, kama aidha amepata ajali au amepata ugonjwa, basi mfuko una jukumu la kuweza kumpatia zile huduma za matibabu bila kikomo. Maana kwa sababu hamna gharama kikomo cha huduma ambazo anazipata yule mtumishi, sababu lazima atibiwe mpaka atafika katika kipindi ambacho aidha amepona kabisa au amefikia kipindi ambacho daktari anaona kwamba bana, hapa hata tukiendelea na nini hakuna improvement inatokea.
No way.
Hapo ndo tunasema anapata ule ulemavu wa kudumu. Maana lakini inakuwa ni kwa ule mtumishi moja kwa moja. Tunapokuja katika mfumo ambao unatoa hii mifuko mingine ambayo inatoa huduma ya matibabu, kwa mfano labda bima ya afya, ile ni mfuko wenyewe wa fedha ya jamii, bima afya, lakini wenyewe unatoa huduma ya matibabu kwa nani nzima, sio kwamba kwake yeye mwenyewe tu ule mfanyakazi, anapata pamoja na kama na familia yake wanapata na ndugu yake, na ile inatoa ni kwa tunasema ya ujumla general, kwamba sio lazima iwe ambayo imetokana na kazi. Umeona, inatoa zile kawaida. Ndio maana mtu akipata malaria nyumbani anakuwa anatibiwa moja kwa moja. Sisi hatutibu ugonjwa kama huo, kama malaria au kidogo tumbo limekorofisha, sisi hatutibu, lazima imetokana na kazi.
Sasa ni kuugua kunakotokana na kazi.
Umeona? Na kazi. Lazima kuwa kumesababishwa na kazi.
Hebu tuende kwenye mfano halisi. Najaribu kufikiri kwamba kuugua kutokana na kazi.
Naam.
Nafanya kazi katika kiwanda labda cha nguo, si ndio?
Ndio.
Alafu kwa sababu ya zile vumbi za nyuzi za pamba na nini nimepata athma labda.
Ndio. Asthma, ndio.
Ndio hivyo unachotaka kumaanisha.
Ni kama hivyo, yes. Hiyo ni mojawapo na ni kitu kikubwa mkizungumzia unakipata nyingi. Occupational asthma inaitwa. Kwa sababu kuna wengine wanapata asthma kwa njia nyingine, lakini occupational asthma na yenyewe ni moja katika magonjwa ambayo tunayakava moja kwa moja. Ni kama hivyo.
Kwa ni lazima mjiridhishe kwamba kazi yake ndio imesababisha ugonjwa wake.
Imesababisha ugonjwa huu. Yeah.
Aha.
Hiyo lazima iweze kuwa moja kwa moja.
Aha.
Hiyo mwongelea hivyo. Hata sisi wengine hapo tunaona tunavaa miwani hapa.
Aha.
Kwa kuna wengine wengi tunaanza kazi vijana tunavaa miwani. Kikazi zetu zile tunafanya kazi kila siku kwenye kompyuta na nini, macho yanaharibika, anafanya hivi. Kuna wenyewe nyingi kukithibitishwa hizi nyingi zinakuwa ni magonjwa ambayo yanatokana na kazi. Umeona? Kuna wengine kunakuta ugonjwa ya migongo, low back pains hizi. Unakuta mtu unakaa unaanza vizuri kwa sababu posture unazokaa kila siku kazini, baada ya muda kidogo unaanza kuona mgongo nyuma unaanza taratibu.
Sasa kwa kuwa ni lazima ujiridhishe kwamba haya mafao tunayotaka kutoa ni lazima yawe direct connected na kazi yake huyu mtu. Kwa hiyo mnapataje taarifa ziletwe vipi WCF ili kujiridhisha kwamba hii ni ajali iliyotokana na kazi, huu ni ugonjwa uliotokana na kazi, hiki ni kifo kilichotokana na kazi?
Naam. Asante, swali zuri sana hilo. Na hapo ndo msingi mkubwa inapokuja. Kama ulivyoona kwamba kuna hii taarifa ya kuweza kwenye ugonjwa kutokana na kazi, kuna vitu vingi vya kutambua hapo. Umeona? Cha kwanza ndo tunakuja katika jukumu zima la mwajiri kwamba lazima inabidi ajisajili katika mfuko. Umeona? Mwajiri anapojisajili katika mfuko, kuna mahitaji mengine ambayo anakuwa analeta, taarifa anazileta katika mfuko. Anatuambia kabisa bana, mimi ni kampuni fulani fulani fulani, Tenga and Sons labda, sio? Nafanya kazi fulani. Kwa hiyo taarifa zitatuonyesha kabisa kwamba huyu mtu kwenye mazingira ya kazi yake kuna uwezekano wa kupatikana kwa magonjwa fulani fulani fulani, kwa sababu kutokana na mazingira tu ya kazi ambayo ameshaainisha. Lakini vile vile kwa mtumishi ambapo anaanza kuhisi kama mimi tatizo nilipata kutokana na kazi, swala lako likuja kwako, kuja taratibu gani itabidi avifanye, ni kwamba yule mtumishi anatakiwa kwanza amwambie mwajiri wake.
Umeona, anapata tatizo lile inabidi ndani ya siku 2 amwambie mwajiri wake, bwana mimi hapa kwa tatizo fulani limetokea na hisi ni ugonjwa huu ambao unaweza kutokana kusababishwa na kazi, kama ni ugonjwa unazungumzia. Kwa hiyo yule mtumishi basi naye anabidi autaarifu mfuko ndani ya siku 7 atokea apate hiyo taarifa kutoka kwa mfanyakazi wake. Atatuambia kabisa, bwana mimi na mfanyakazi wangu hapa bwana James kuna kitu fulani, kuna anajaza fomu inaitwa WCN1 ambayo anakuwa anawasilisha kwetu. Kwa hiyo kutoka zile taarifa za pale kwetu, si pale kwetu kuna kwenye mfuko kuna madaktari pale. Kwa hiyo wenyewe watazipitia zile taarifa na kuja kufanya uchunguzi kuja kuthibitisha kama kweli huyo mtu ugonjwa wake umetokana na kazi ama sio na kazi. Umeona? Lakini utaratibu huo unafanyika kwa ajali kidogo inakuwa ina urahisi. Kwenye ugonjwa unajua kunakuwa kuna mambo hayo mengi ya kuweza kufanya hizo diagnosis wanasema kitaalamu. Lakini kwa ajali taratibu yenyewe ni hivyo hivyo. Ndio upata ajali basi ndani ya siku 2 inabidi umjulishe mwajiri wako, basi naye mwajiri naye ndani ya siku 7 inabidi autaarifu mfuko kwa kutumia fomu hiyo WCN1 kwamba kuna mtumishi wangu fulani fulani amepata tatizo hili, apata ajali labda akitoka kwa na kazi. Na ajali ya kazi unajua inaanzia mtu anapokwenda kazini, kutoka nyumbani kwenda kazini, kupata ajali pale njiani, hiyo ni ajali ya kazi. Na mnapokuwa katika matukio ya kazi pale ofisini, muda wako wa kazi, pamoja na ajali kutoka kazini kurudi nyumbani kwako, hiyo yote nayo ni ajali ya kazi. Kwa hiyo unapotokea katika mazingira kama hayo yote, hiyo ajali ya kazi, basi kuna unataarifu mfuko kwa utaratibu huu ambao umeainishwa.
Ni kitu gani kingine ambacho unakiona kama kinawachanganya watu na ni muhimu watu wajue kuhusiana na mfuko huu wa fidia?
Yeah. Cha kwanza kama nilivyojaribu kuelezea hapo mwanzoni, kwamba jukumu la uchangiaji kwenye mfuko wetu, watu wengi bado wanachanganya hilo swala. Watu wengi wanaona kama vile wanataka kuwakata watumishi wao ambao sio sahihi. Umeona?
Kuna waajiri walio wakata watumishi?
Kwa mwanzoni kulikuwa inatokea hicho kitu, mtu anakuja kuna unamuelimisha, anabadilisha na wanaenda sawa. Kwa mwanzoni walikuwa wanakuwa wanajua kwamba ile inabidi wakati watumishi wao. Kwa hiyo sana hiyo changamoto mwanzoni. Lakini sasa hizi kidogo naona imepungua, lakini bado kuna wengine bado wanakuwa wanaulizia sana kuhusu hilo swala. Kwa hiyo lazima ikae vizuri kwamba hili ni jukumu ambalo ni la waajiri na hawataki kukata kabisa watumishi wao. Lakini la pili ambalo kuweka sawa ni kwamba mfuko huu kwanza ni wa lazima, sio wa hiari. Umeona? Na ni kwa waajiri wote wa Tanzania bara inapaswa kujiunga na mfuko huu. Waajiri wote ambao wanaoperate Tanzania bara. Mfuko wetu sisi uko katika wizara ambayo ina kazi na ajira. Nadhani unafahamu kama wizara hii sio ya kimuungano, ndio maana ina operate Tanzania bara. Lakini hata wale wafanyakazi ambao waajiri wao wako Tanzania bara lakini wanafanya kazi Tanzania visiwani, basi na wale wafanyakazi wao kupata tatizo, basi mfuko unawalipa fidia zao kama kawaida tu. Ya, lakini jambo kusisitiza kwamba waajiri wote Tanzania bara mfuko huu sio wa hiari, ni lazima na wanapaswa kujiunga nao. Na ndio ile zoezi ambalo ulikuwa tunalipiga kelele wiki nzima.
Wajibu wangu kama mwajiriwa ni nini?
Wewe kama mwajiriwa sasa, ambao tupo kwa wengi, unajua wengi tusipoona tunakatwa tunaona kwamba kitu hakituhusu, lakini utaona kwamba mfuko huu dhumuni lake ni kutulinda sisi. Bwana, kulinda sisi waajiriwa. Maana dhumuni la mfuko serikali imeanzisha kwa ajili ya kulinda nguvu kazi ya nchi. Sasa kwa sisi tuna jukumu moja. La kwanza ni kujua kwamba kuna haki yetu kama hii ya msingi. Kwamba mimi nitakupata tatizo la kazini basi nisihofie kitu.
Ni lazima ni dai
Kwamba na stahili zangu na stahiki zangu kule zipo. Maana
ama ziko tayari kabisa, kwa sababu mwajiri alishachukua hatua.
kwa sababu ajiri tayari ishachukua hatua kule. Maana kwa na stahiki zangu, kwa napata ajali kutokana na kazi, napata hivi nini, basi niwe tayari kwanza najua kwamba kuna stahiki zangu. Kitu cha kwanza cha kuelewa. La cha pili, inabidi kujua vile vile kwamba mwajiri wako amefanya nini? Amejiandikisha katika ule mfuko kule. Maana kwa sehemu nyingine unaweza kaenda kwa ajili tumetofautiana sisi. Kuna waajiri ambao wengine kwa kweli ni changamoto, sio? Unakuwa mnakimbizana sana. Kwa hiyo unapofika pale ni vizuri kujua kama mwajiri wako kweli na wewe amejiunga katika ule mfuko wa fidia, umeona? Kwa hiyo yenyewe ni jukumu lako wenyewe kufuatilia kujua kama mwajiri amejiunga katika ile mfuko ule wa fidia. Lakini jukumu lingine kama nilivyosema hilo basi la kutoa taarifa pale unapopata ile tatizo. Maana usipotoa tatizo wewe mwajiri anaweza asijue, sio? Na usipopata tatizo mwajiri anaweza kata ile matatizo huko mbele. Lakini cha tatu vile vile ni kutoa ushirikiano. Maana tulivyosema mambo kama ulivyosema katika hiyo inakuja sasa wanataka sasa kupata ugonjwa, kwa maana lazima watakuja madaktari wataka kuchunguza nini, basi naona jukumu kidogo kutoa ushirikiano pale ambapo unaanza kujua katika kupata zile nani zako.
Mpaka sasa waajiriwa wangapi wako kwenye database? Maana wewe ndio mtaalamu wa takwimu mwenyewe.
Ya, ni kweli kwa mpaka sasa hizi Tokea mfuko umeanza ile Julai 2015 mpaka sasa hizi mfuko una takriban waajiri 13,000.
13,000. Na matarajio ni kuwa na waajiri wangapi?
13,000. Kwa matarajio ambayo sisi tunayo kwa database ambayo tunaitumia pale, ambayo tunakuwa tunaipata kwa kutumia taasisi mbalimbali za nchini hapa kuangalia, tunatarajia kwamba tuna database ya waajiri kama 24,000 hivi. Umeona? Au ndio ambao tunatarajia kuwa nao. Kwa hiyo ukiangalia hapo tayari tushafikia ile zaidi ya nusu ya ile database ambayo tunaiona kwa ujumla wake. Kwa ndio maana bado tunaona tunapambana kutafuta hao wengine, ndio maana unasikia hizo hatua nyingine kwamba tuna zaidi ya waajiri wangapi inabidi tuwafikishe mahakamani kwa ajili hiyo.
Naomba kutangaza maslahi yangu binafsi. Mwajiri wangu yumo.
Waajiri wenu wenye tayari humo. Ndio waajiri wanaanza mwanzoni kabisa, utende vizuri.
Na hivi karibuni naibu waziri wa kazi, ajira, vijana na walemavu Anthony Mavunde alikuwa anafanya ziara kutembelea viwanda wilaya Temeke, na alichosema ni kwamba zaidi ya waajiri 6,000 huenda wakafikishwa mahakamani.
Ndio.
Na kwa nini wanafikishwa mahakamani? Kwa sababu hawajajiunga na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Na nafahamu kwamba kuna baadhi ya watu ambao tuliwaona tayari wamefikishwa mahakamani na hawa wanatarajia na kwamba sasa hivi unaandaliwa utaratibu wa hati za mashtaka. Hili limefika wapi? Una taarifa hii?
Ni kweli kama ulivyosema hapo. Labda niseme kwamba hii haijaanzia hapo tu kwamba akasema tu tuwapeke mahakamani. Basi kama nilivyosema, mfuko huu ni wa lazima na sio wa hiari, na umeanza kazi Julai 2015. Utaona kwamba huu ni mwaka wa tatu sasa hizi wa operation wa kifedha, sio? Na kuanzia ile Julai 15 tumekuwa tukijaribu kutoa elimu sana kwa waajiri ili waweze kujiunga na mfuko. Kwa hiyo miaka miwili ya mwanzo yote tulikuwa tunajaribu kutoa elimu kwa ajili waweze kujiunga ile kwa ajili tunaelekeza kama wafanye nini, tunazunguka kama ofisini mwao tukupata taarifa. Lakini mwaka jana Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Nchi, Bunge, Sera, Kazi ya Ajira ya Vijana wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, kama utakumbuka, naye alitoa tamko. Na alitoa tamko wenyewe, alitoa kwamba waajiri wote wahakikishe wameshajiunga na mfuko. Na alitoa deadline ile mpaka kufikia mwezi wa 9. Mwisho wa mwezi wa 9 mwaka jana 2017 waajiri wote wameshajiunga na mfuko. Kwa maana naye alitoa alapo ile kama deadline kujiunga na mfuko kwa kuelezea ile ndani yake. Kwa hiyo sasa kipindi hichi tena ndio Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Mavunde alivyozunguka huko naye kuna izungumili, ndio maana sasa ametuelekeza sisi kama mfuko. Umeona, sio kwamba wanaweza kufikishwa, kama tuwapeleke mahakamani sasa. Hao wote ambao mpaka sasa hizi wameshapewa elimu, walishapewa muda wa kunyongeza kujiandikisha kwa hiari yao yote, lakini bado hawajajiandikisha. Kwa hiyo maana akatuelekeza sasa kwamba sasa ni lazima inabidi tuwachukulie hatua za kisheria hawa waajiri wengine ambao bado hawajasajili katika mfuko.
Labda sababu za waajiri kusuasua, nakumbuka maelezo haya yaliyopata kutolewa na Helda Kabisa, huyo kamishna wa kazi, mkurugenzi wa operesheni WCF. Labda tumsikilize katika moja ya taarifa zetu tulizopata kuwa nazo alipozungumza wakati ule wa ziara ya Mheshimiwa Mavunde kuhusiana na waajiri. Kamishna wa WCF alizungumza kuhusiana kwa nini waajiri wanasuasua. Labda tumsikie kidogo.
Mavunde ametembelea na kukagua viwanda vitatu ikiwa ni pamoja na kiwanda cha Boga Estate cha kutengenezea barafu, kampuni ya Kemo Concrete Limited ya kutengenezea zege na kiwanda cha Pine Pal Limited, na kubaini ukiukwaji wa sheria za kazi ikiwa ni pamoja na wafanyakazi wengi kutokuwa na mikataba.
Muda ulishatolewa muda mrefu wa kuwataka wajisajili na tayari alishatoka maelekezo ya muda mrefu pia. Kwa hiyo hivi sasa tumeamua kuwapeleka waajiri wote mahakamani kwa mujibu wa sheria, na ninapotamka hapa hivi leo ni kwamba takriban waajiri 6907 katika mkoa wa Dar es Salaam kuanzia kesho kutwa wanaanza kuandaliwa hati zao za mashtaka kwa ajili ya kupelekwa mahakamani, ambao hao wote wameshindwa kujiunga na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi.
Katika hatua nyingine, naibu waziri ameipiga faini ya zaidi ya shilingi milioni 14 kampuni ya Kemo Concrete Limited kwa kosa la kukiuka sheria za kazi kwa kiasi kikubwa.
Mazingira ya hapa ni hatarishi sana kwa mfanyakazi, na tumegundua ukiukwaji wa sheria ya afya na usalama pahala pa kazi kwa kiwango kikubwa sana. Hivyo na watoza faini ya shilingi milioni 14,250,000 kwa Kutokana na kwamba tumekuta baadhi ya mambo mengi kwa mujibu wa sheria hajakaa sawa sawa, na ikiwa hamtarekebisha ndani ya muda ambao tutawapa, nitafunga hili eneo la uzalishaji kwa sababu linahatarisha afya za wafanyakazi.
Kamishna wa kazi wamewataka waajiri wote wa kampuni kuhakikisha ndani ya wiki 2 wafanyakazi wanaajiriwa na kupewa mikataba kwa mujibu wa sheria, huku meneja utekelezaji wa zoezi hilo akibainisha sababu za waajiri kusuasua kujiunga kwenye mifuko hiyo.
Mtumishi anapofanya masaa ya ziada ya kazi, huyu mfanyakazi anatakiwa alipwe yale masaa ambayo yamezidi masaa yake 8 kwa wale ambao wanakwenda mpaka Jumamosi, au masaa 9 kwa wale wanaoishia siku ya Ijumaa.
Uelewa wa sheria yenyewe, lakini nyingine inaweza pia ni kuwa ni waajiri wamerelax kwamba hawataki tu kutekeleza sheria.
Baadhi ya wafanyakazi wamezungumzia changamoto wanazokumbana nazo katika kazi zao.
Wengine na miaka 5 ndani. Huo mkataba hatuna, hiyo mifuko ya jamii hamna. Umeona eh? Kwa mpaka sasa hivi hatuelewi hatima yetu inakuwaje.
Zoezi hilo la ukaguzi na utekelezaji wa sheria za kazi ni endelevu hapa nchini likihusisha kampuni na viwanda. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Na Upendo Michael akitukumbusha baada ya ziara ya waziri na baadhi ya viongozi akiwemo kamishna wa kazi kutoka wizarani akizungumzia hali ilivyo kuhusiana kwa nini watu wanasuasua, watu wamerelax anasema. Na naam. Kabla labda sija kuruhusu kuondoka Bwana Tenga, kuna jambo gani lingine ambalo nafikiri ni muhimu sana tulifahamu katika masuala ya mfuko huu?
Kwanza jambo la muhimu ambalo ningependa waajiri wote walitambue sasa hizi ni namna ya kujiandikisha. Unajua kujiandikisha, unajua inawezekana kama kitu kigumu, lakini ni kitu kirahisi sana cha kujifanya. Umeona? Kuna njia mbili tofauti. Ya kwanza, waajiri wanaweza kaenda katika tovuti yetu wakajiandikisha online moja kwa moja. Ukaenda kwenye tovuti ya mfuko www.wcf.go.tz. Ukifungua pale utakuta kuna online services. Kwa mwajiri pale anajisajili kwa kitendo cha dakika moja tu, anaweza kujisajili moja kwa moja akaweka particular zake na kama amemaliza hiyo tatizo la usajili. Lakini kwa wale ambao maybe hawezi kutumia hizi njia za TEHAMA, basi wanaweza kwenda katika ofisi zetu, kuna form pale za usajili wanazijaza WCR1, ambapo itabidi waje pale na cheti cha TIN number, cheti ya business license na cheti ya certificate of incorporation, ambapo watajisajili pale moja kwa moja, watapewa cheti cha usajili pale pale pamoja na namba ya usajili.
Na kwa sababu ni swala la kisheria na ni lazima mwajiri azitafute taarifa hizo muhimu kwa ajili ya kujisajili, sio?
Ni kweli, ni muhimu tu.
Nikushukuru sana. Tuende kidogo kwa ufupi katika ukurasa wetu wa Facebook kuangalia watazamaji wetu wamesema nini tunapozungumzia umuhimu wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Isa Sambo Mpendamani wa Dodoma Iredia, yeye anasema kwamba nina imani endapo elimu namna ya kunufaika na mfuko huo itakapotolewa kwa wafanyakazi wote, iwe wa binafsi hata wale watumishi wa umma, pasipo kusahau waajiri, itawaamsha au itawahamasisha zaidi kujiunga na kuwasajili waajiriwa wao. Sasa huyo anazungumzia waajiriwa. Wanaojisajili pale ni waajiri, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Aha, muhimu sana. Kwa sababu watakuwa wameshajua umuhimu wa Christopher Alphonse Mwanji kutoka Ismila Stone Age Iringa anasema kuna muhimu sana kwani pindi inapotokea tatizo mfuko wa fidia unasaidia kiasi fulani. Jemedali Mwarabu wa Tandahimba Mtwara anasema binafsi naona ni jambo la heri zaidi ukilinganisha na hali ya maisha ya watumishi walio wengi. Hii ni njia pekee ya kuwanufaisha wafanyakazi kwa kipindi wawapo kazini na au nje ya kazi. Tunaomba wawe makini wale waliopewa dhamana ya kusimamia mfuko huo wasigeuke kuwa wa manufaa binafsi. Asante sana. Mpaka sasa Tenga, kuna watu ambao tayari wamenufaika na fidia hii?
Ndio tayari. Na mfuko umeanza Julai 2015, lakini ulipewa kipindi cha mwaka mmoja kwanza cha maandalizi tu. Kwa tumeanza kulipa fidia Julai 2016 na mpaka kufikia saizi hapa kuna watu takriban mwaka ule wa kwanza wa fedha uliopita kuna takriban watu kama 777 walio tayari kufaidika na huduma hizi mbalimbali. Ulikuwa ni mwaka wa kwanza tuko mpaka saizi kufikia Disemba hapa tutakuwa wameongezeka wengineo. Nafahamu mpaka Disemba mwaka huu wa fedha kwa tayari washafikia kwenye watu 800. Ukijumlisha na wale nyuma anaweza kufika kwenye 1000 kama 500, 2000.
Nikushukuru sana Bwana James Tenga, mkuu wa kitengo cha takwimu kutoka mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kwa kushiriki nasi katika Morning Trumpet. Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, tutakaporejea tutamalizia ile hoja yetu ambayo tulikudokeza mapema kuhusiana na wiki ya glaucoma. Hii ni shinikizo la ndani ya jicho.